Nyumbani ambao utapigwa Benjamin Mkapa New Amani.
Jambo la kwanza anatakiwa na akili timamu tu, akili za kawaida.
Sio muda mrefu sana.
Ni chizi peke yake. Ni chizi pekee ndo ataamini kama ataweza kupindua yale matokeo. Yaani ni chizi tu. Lakini binadamu mwenye akili timamu, RS Berkane unazungumza ndio timu pekee katika kombe la shirikisho. Ana fainali 8. Ndo mtu ambaye pekee mwenye makombe mengi kuliko timu yoyote na vikombe 5. Wewe ndani ya dakika 98 ambazo ulizopewa umeshindwa kupiga hata shoot on target. Kashindwa.
Ndio.
Shoot off target ameshindwa.
Yeah.
Ndio utakuja kupindua. Kwa RS Berkane na Yanga ni kitu kimoja. Yanga ameshinda 2, RS Berkane ameshinda hizi. Ndio daraja letu nakaa sawa. Si unaelewa? Yanga amefunga goli hapa, refari amekataa, RS Berkane hajafunga goli.
Walifunga.
Sisi na RS Berkane ni hivi, tuko sawa. Kama kwa Yanga wanashinda kupata goli, je, RS Berkane utapata goli?
Lakini RS Berkane unasema hilo kombe ni kombe ambalo la watu walioshindwa, na unasema umejilinganisha wewe na RS Berkane ni sawa.
No. Nazungumza unaweza ukashika na kombe alioshindwa, lakini uwezo wako mkafanana.
Ah, okay.
Unanielewa? Manchester anashika kombe gani?
Manchester Europe.
Si ndio? Manchester ni timu ndogo?
Ni kubwa.
Unaweza ukashiriki mashindano haya kwa kipindi hicho, lakini ukubwa wako bado ukawako pale. Au ukasema RS Berkane ana vikombe 5, wewe Simba maisha yake yote amesha nusu finali. Ndio mafanikio. Yaani mtu ana vikombe 5, ana finali 8. Unaweza kulinganisha na timu ambayo nusu finali ndio imeenda semi finali ndio mara ya kwanza. Unaweza kulinganisha? Ni chizi tu ambaye ndio hana kitimamu. Ndio maana hata kuna kiongozi anawadanganya eti RS Berkane ni wadogo kuliko hao. Wewe mtu ana vikombe 5. Wewe ndio kwa mara ya kwanza unacheza finali, alafu unasema mdogo. Kacheza finali 8, Afrika 8. Wewe hujacheza hata kimoja, ndio mara ya kwanza unasema ni mdogo. Hata muda mwingine hawa watu ambao tunawapa madaraka wasiwafanya Tanzania ni wajinga. Na mwaka huu nataka nikwambie ni mwaka wa mwisho wa uongo. Yaani uongo hauna nafasi mwaka 2025. Hii leo tunazungumza leo. Sasa na kikosi kizuri. Msimu huu akipata kikombe chochote, mko wangapi hapa? Mko wangapi?
Kama 10 hivi.
Nahesabu Mike.
Yaani mimi sipo. Mimi sipo kwenye milioni. Nitoe ehe.
So milioni imeongezeka milioni 10.
Ah, okay.
Umo umo kwenye milioni 10. Kwa sababu nimesema hivi. Simba msimu huu wakichukua kikombe chochote, hiwe timu ya wanawake, hiwe timu ya vijana, hiwe timu ya wakubwa. Nyie waandishi hapa, 1 2 3, hizi mic. Kuna wengine wako nyuma. Mjihesabu. Kuna milioni 10.
Milioni 10.
Mwalimu, 10 milioni.
Inatunzwa hii.
Tunza hapa kuanzia leo mpaka hela kwa Mungu. Tunza.
Tumemwona Aziz Ki leo amevaa beji ya ukapteni, tukashtuka kidogo, lakini za ndani ya carpet ama za ndani kabisa zinaeleza kwamba huenda ikawa huu ulikuwa ni mchezo wake wa mwisho na anaagwa kujiandaa kwenda Wydad Casablanca. Unazo hizo?
Kwanza ni katoto tu kale ambayo kashapewa demand notice, demand letters. Kale katoto ambacho kanazungumza upuuzi tu ambao haupo. Ni utaratibu wa kocha anaamua mechi ya leo kulingana na ukubwa wake, labda tumpe mtu fulani akae captain. Si unanielewa? Hizo tetesi ambazo yeye anavyoashumu, lakini muda bado. Lakini Stephane Aziz Ki leo hii aende Wydad Casablanca ambao mwakani inawezekana kashiriki shirikisho. Yaani unaacha timu ambao una hakika za kabingwa wewe una shirikisho.
Msimu lakini Wydad anaenda kushiriki klabu bingwa dunia.
Kwa klabu bingwa dunia.
Umeshinda kunielewa. Kabingwa dunia anaenda kucheza kama mechi mbili. Nikizungumza kabingwa, yes, nikizungumza kabingwa maana yake almost anaweza akacheza mechi zisizopungua mpaka 9 mpaka 12. Unanielewa? Kwa sababu wenzani Wydad akienda kule afanyaje? Sana anapigwa mechi moja tu anaondoka. Yaani unacheza mechi moja unaondoka unaacha, afu mwakani inawezekana usiwe shirikisho wala kabingwa. Muda mwingine muwe mnafa. Kama hujui sasa nitakwambia huko kama hujui. Yule kuna sehemu anaenda timu kubwa.